Mabro, unajua nyinyi tunasaidianga ideas. Huyo mzee nimemtoa nyumbani, amekuja kunitembelea tu siku moja hivi. Yaani saa hizi amekataa, hataki kwenda nyumbani kabisa. Yaani kuna hiyo siku nilimbaia samaki, siku ya pili nikabai matumbo, siku ya tatu nikabai mayai. Mzee haendi nyumbani bana.
Sisi tulikuambia ukileta mzee kwa boma yako kwako, sasa wewe umeharibu kila kitu. Mzee atakuzuia, hautaipata mrembo na hakuna mtu atakaye kukuja kutembelea kulingana vile mzee anakula. Juzi nimekuja nimepata umenunulia mzee samaki imejaa bakuli.
Unampea maisha mzuri.
Mzee akikula mboga kama hizo na nyumbani anakula sukuma. Unafikiri mzee hata huyo mzee yako anafikiri atarudi?
Sasa mzee amenunua redio, anatembea na redio kwa town.
Eh?
Anatembea na redio kwa town.
Eh?
Ameniaibisha hata sasa mimi sitembei kwa barabara bana.
Atatembea na redio.
Mzee ako na redio, ameweka speaker, ameweka anaregesha, anasikiza rumba akitembea kwa barabara tu na wasichana wadogo.
Hai.
Sasa chenye kitafuata, mzee ataanza kunyang'anya wasichana wako.
Umesikia huyo? Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Na kukuja kutembelea.
Ndio hiyo.
Oh, ako na redio.
Wewe msiseme hivyo bana.
Tulikuambia.
Alafu unamlisha vizuri. Oh, wewe hiyo imeenda.
Wewe umeisha.
Ona sasa.
Mzee sasa yako na redio, ana redio na simu, ile simu za kufinya za pattern. Sio kisimu kikubwa kuko na sauti.
Hakuna simu kubwa. Ya sasa makosa penye umemnunulia sasa ni hiyo simu kubwa. Sasa simu kubwa
Hiyo.
Lakini nataka tu mzee aende nyumbani bana.
na redio.
Hii tabia ya ameanza tena anatembea na redio, ati redio inaimba rumba hapo na wasichana ati sasa amekuwa sasa mimi nitafanya
Lakini unajua sasa hiyo ni kawaida ya ushago. Kawaida wazee wa ushago.
Hiyo ni
Sasa
nini sasa?
kawaida za ushago.
mara ya mwisho utampata ako kwa busa na hiyo redio yako ndio atapima nayo akunywe nayo busa.
Hata huyu jamani alikuja kuniambia ati nimeona baba yako hapa na redio.
Kesho atapatisha simu. Kesho.
Mimi nimeona huko juu.
Eh?
Huko juu kwa soko, ako tu za hapa tu.
Ameibeba hivi.
Ba.
Ameiekelea hadi hapa.
Hapa.
Wewe umeumia bro.
Huyo mzee ataenda nyumbani.
Wewe mzee arudi nyumbani.
Huyo mzee anaenda nyumbani.
Lakini mimi sidhani kama anarudi. Mimi kama mimi naona hawezi rudi. Nyinyi mnaonaje mambogi?
Lakini hata kama ni mimi siwezi rudi.
Nyinyi mnaonaje mbogi?
Hata kama ni mimi siwezi rudi.
Unafikiri mzee anakula samaki kila siku? Wewe ndio umefanya makosa kumnunulia samaki.
Mayai.
Imagine unaona anatembea kwa soko na redio akinaimba bana.
Wewe anza kumpe.
Ona baba.
Sasa wewe chenye unafanya hiyo redio mnyang'anyi uuze, alafu sasa ndio
Fanya hivi, fanya hivi.
Unajua huyo jamaa ameniambia ukweli, ataanza kunyang'anya wasichana kwa sababu sasa yeye anasikiza redio aje sasa kwa barabara na sasa anatafuta nini shwari.
akuje kutembea.
Be mboga ya mukereha, yenye imeko mukereha ile magadi. Lakini ile ndio ile mboga ama unaonaje mambogi?
Ape maisha ngumu, ape maisha ngumu.
Hiyo ndio food. Ile yenye inakuwaga ushago ndio mzee aone utauni ni sawa na ushago.
Ushago. Hivyo.
Mzee, wacha nikwambie, hata nikimbia maisha yangu, mzee
Lakini kama atakuja umpea nyama.
Cheki.
sasa amezoea pesa. Kuna biashara alikuwa amepata hapa ati ya kungoja site.
Jifanye kazi imeisha.
Unaona?
Jifanye kazi,
Ah.
Unaona, sasa amepata job yake ndio nakwambia.
sikiza, sikiza.
Sasa saizi hata anasema sasa kama anamfukuza kwa nyumba, anachukua nyumba yake.
Hey. Mwambie chukue nyumba yake, mwambie chukue nyumba yake.
Na sasa akichukua nyumba yake, sasa atakuwa ananiaibisha.
Unaama.
Lakini bwana, akifanya mambo yote mzee ataenda kusema kijana wake amekuwa mang'aa, hamsaidii, hampendi.
Unaama. Sasa
Sasa unaona tena unajua nikimfukuza.
Wewe mwanzo
Akifukuzwa naye ataanza
Mimi sitaki ati ona.
ngoja, saa yako kwa boma, saa yako kwa boma.
Simtulie kwanza. Sitaki aende, sitaki ati achukue nyumba. Mimi nataka aende nyumbani. Sasa akichukua nyumba hapa bado atanikuwa ananihangaisha.
Nyumbani nayo. Sasa nyumbani hawezi enda, sasa amepata kazi.
Wewe jamaa vile ameniambia atakuwa ananyang'anya wasichana.
huyu jamaa
Hiyo ni ukweli.
ndiye alizoesha mzee vibaya.
Tabia mbaya.
Anaambia mzee kuoga maji fresh, ananunulia mzee simu kubwa,
Eh? Na radio.
Na hiyo redio.
mpaka anamnunulia redio. Sasa wewe muanze kumtreat vibaya, umuogeshe maji ya chumvi, vitu kama hizo.
Ungaja mzazi ungaja mzazi mzee ungaja asikize radio nyumbani akirudi nyumbani, lakini unamnunulia hapa.
Unajua mzee alikuwa amekuja kutembelea rafiki yake, alikuwa anafanyanga hapa Nairobi. Kwa hiyo rafiki yake vile alipass, akakuja akamtembelea, akamwambia dadi, baada ya kulala huko, kuja ulale kwa kijana wako.
Uwe.
Wewe ni best yetu, lakini tunakushauri. Wewe ni best yetu.
Sasa siku ya kwanza akafanya mjengo akampiga mpea 600. Ya pili akafanya akapea 600.
Akaacha kazi.
Akasema nyumbani aende kufanya nini?
Wewe ni best yetu. Sisi tunaweza kushauri.
Hiyo ni baya, hiyo ni
Ambie mzee arudi nyumbani, mama amemumiss.
Nimeenda kukataza paka huyo foreman mwenye anampea job. Kaambia huyo mzee wako na vitu zingine za kufanya huko nyumbani. Sasa mimi kuna vitu zingine za kufanya huko nyumbani, inafaa aende nyumba.
Nyumbani.
Ng'ombe inafaa chunga nyumbani huko ng'ombe, angalie shamba yake mtu asisongeshe. Sasa akikuja town nani ataangalia huko mama na
Ne. Kwa boma kuko hivyo sasa hakuna mtu akoka.
Unaona demu mzuri kama huyu, huyu demu wetu sasa. Kesho utapata mzee wako anakunyang'anya.
Kesho walai unatokwa manzi.
Noko ya mami Wikason.
Toka hapo na
Wewe.
Volume chini kwanza.
Ni nini? Unasema nini?
Dadi, ni tabia gani unanionyesha shwari? Na redio tuko barabara, na redio tuko barabara unanionyesha tabia gani? Wewe ulitoka nyumbani kuja kuangalia rafiki yako alikuwa amekufia hapa Nairobi.
Ongea yako yote ishe.
Nikakwambia dadi, wewe ni mtoto mwenyewe, ni babangu, ukuje kukaa hapa siku ngapi? Mbili. Ndio uende nyumbani. Saa hizi umeanza kutembea na redio kwa barabara, ukiimbisha redio kwa barabara. Nini unanionyesha? Ukiona wasichana wadogo wakipita hapo unaanza kuangalia. Ni nini unanionyesha dadi?
Unataka niende nyumbani?
Nataka uende nyumbani.
Sirudi nyumbani mimi.
Dadi, utarudi nyumbani. Na mimi sitaki kuchukua nyumba hapa.
Nairobi ni kuzuri. Nairobi ni kuzuri bwana.
Huyu rafiki yangu alikuwa town, kuja hapa bro. Huyu jamaa alimekuwa huko Kitengela. Na wasichana wadogo.
Buda.
Sasa kama Nairobi mimi nakula chai na mandazi, na nyumbani mimi nakula chai bila hata mkafu.
Dadi ona cheki.
Dadi,
Angalia hii mwili yangu iko namna gani?
Dadi ona, sikiza.
nataka kupea fare, dadi utarudi nyumbani.
Ah, siwezi. Nitakula fare.
Ona.
Sasa dadi, una aibu yenye unanipea kwa barabara na redio unasikiza redio.
Sasa
Unasikizaje redio town shwari?
Nairobi kuna nyama, kuna katakata, kuna nini. Nyumbani sukuma peke yake.
Dadi, haufanyi vizuri.
Eh?
Haufanyi vizuri. Rafiki yangu ongelesha babangu aende nyumbani.
Nimekuja juzi, angalia mwili yangu imekuwa mzuri, nimekuja juzi.
Ona, cheki buda. Ona. Ona, cheki.
Sasa dadi, ukiniona kidogo sema wewe unafaa ufurahie.
Eh, si ni afya.
Sasa nani atangoja nyumbani shamba sasa?
Ah, mama waje, mama ngoja nyumbani.
Madadi, umesha mimi nitakutandika dadi.
Oya.
Mimi siwezi hata nyumbani.
Shida nini? Shida nini?
Huyu mzee anafaa aende nyumbani.
Kijana
Unataka kupigana mzee
Huyu mzee
huyu kijana huyu
amekosa.
alikuja huyu mzee.
ni mbaya sana huyu.
Acha kwanza.
Ngoja, shida iko wapi mzee? Shida iko wapi?
Dadi unaenda nyumbani.
Shida nini?
Hii kijana anasema niende nyumbani.
Uende nyumbani kwa nini?
Na ni nyumbani ni njaa iko huko. Nairobi mimi nasikia mzuri kidogo. Na kijana naye anasema niende nyumbani.
Sungekuwa unatumia babako chakula nyumbani bwana.
Anisaidii. Anisaidii.
Shida nini?
Baba aenda nyumbani, aenda nyumbani.
Wewe sasa anza kusikia babako anasema atakulaani. Wewe unasikia babako atakulaani, unataka laana ya baba.
Eh?
Si hatutaki babako akulaani.
Baba aenda tu nyumbani. Sasa acha baba aende nyumbani.
Wewe waje.
Sasa unaona anatembea na redio kwa barabara
Ona
Sasa si ni raha yangu.
akisikiza ni nini? Nyinyi mabeshte wangu mmeona hapa, mmeona mnanionyesha.
mzee cheki, mzee kaa na yeye uelewane na yeye alafu muone vile mtapelekana.
Mzee atakulaani bwana. Si hatutaki laana ya mzee bwana.
Si kupiga mzee.
Wewe mzee nitapiga wewe.
Tulikwambia mzuri wachana na mzee.
Hapana, wewe.
Uone? Hapana, hapana.
Mchezo.
Cheki.
Hapana.
Wacha baba aende nyumbani bana. Hii baba anaanza kuaibisha. Ona vile ameweka redio.
Nyinyi marafiki ya huyu jamaa. Huyu kijana anasema niende nyumbani. Na anisaidii. Eh?
Wewe kumbe usaidii mzee.
Sasa unataka nisaidie.
Anataka hata kunipiga.
Wewe kumbe usaidii mzee.
Unataka kupiga mimi? Eh?
Ngoja, hapana, hapana.
Wewe baba anataka kupigana naye.
Ngoja, kumbe usaidii.
Wewe mzee anataka kupigana naye.
Hapana, hapana.
Mzee anataka kupigana naye.
Hapana. Wewe ndio usaidii mzee.
Wewe ngoja.
Wewe mzee acha aende tu nyumbani bana. Wewe mzee anakuja Nairobi anataka katalia Nairobi.
Unajua wewe. Unajua, sikiza, sikiza.
Mbona vile anatembea na gari?
Niende nini nyumbani?
Sikiza. Huyu ni baba yako. Huyu ni baba yako na amesema aende nyumbani. Lakini wewe hata kama ni unasema ati mzee unataka kumpea fare aende.
Ah, wacha
Hapana, ngoja. Sikia, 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 sikia.
Mzee,
Sikia. Sikia kitu
mzee.
mimi siwezi enda nyumbani.
moja, sikia kitu moja kutoka kwangu, sikia.
Mimi siwezi.
Huyu sikia, sikia.
Nyinyi mabeshte wangu lakini mbona mnakataa babangu akae hapa?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa sikia kutoka kwa sikia vile best yako anasema.
Mnataka sasa nipate aibu yote.
Sisi ni mabeste yako, lakini kama mabeste yako tuweze kubali sasa uchape mzee kwa sababu wewe ni beste yetu.
Kabisa.
Huwezi chapa mzee huyu ni baba,
Mbona baba aende nyumbani?
Hii maneno
ndio hivyo alikuwa anaelezea. Mzee unasema aje?
Mimi nasema bado mimi nakaa Nairobi.
Baba anataka kaa Nairobi.
Nairobi ni kuzuri na
ngoja kwanza mzee ongee pia yeye.
Ngoja.
kijana naye analazimisha mimi niende nyumbani.
Nyamaza.
Lakini kijana amesema wewe unaangalia tusichana tudogo tudogo, na wewe sasa anasema hii tabia itafanya wewe ukose kuona mama nyumbani, uanze kufuatilia watoto wadogo wadogo wa Nairobi. Sasa hiyo ndio anasema.
Mzee ndio nyumbani alinde shamba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna, wewe amesema
Aende nyumbani akae.
Mimi siwezi fanya kama
hakuna kitu
Na redio anafanya nini nayo sasa?
hiyo. Sasa si ni
Ona mimi
Wacha niwaambie, huyu mzee vile alitoka nyumbani, alikuja mazishi ya kazini yake huyu mwenye anasema rafiki yake sijui nani.
redio nasikiza.
Nikamwambia dadi kuja unakaa hapa siku mbili vile nilieleza. Sasa mzee alipata mjengo hapa amefanya siku mbili 600 kila siku. Ndio imemkurubisha kiburi hivi. Hapa kama amenunua redio.
ona.
Sasa wewe.
Hata unajua utaenda nyumbani wewe.
Hapana, wewe.
Ukichapa mzee utakuchangamkia bwana.
Unataka nikuaibishe kwa watoto wewe.
Usimlaani, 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 usimlaani.
Wewe.
Fanya hivi, hii maneno tutakuja
Wewe.
Dadi enda tu nyumbani dadi.
tukae. Ona, tutakuja tukae tujue mzee anaenda aje nyumbani.
Hii iko sawa.
Si kumpiga kwa barabara.
Na
Sasa mzee
Unasikia?
tusisikie
ananiaibisha kwa
Hakuna.
umemchapa, na usimuchape, na
barabara bwana.
Na ukiguza mzee saa hii, ukiguza mzee kwa barabara, we
usimuchape. Usichape mzee. Ile kitu iko.
Unajua wewe ulikuwa kijana kama mimi. Na unanifuata na unajua yeye ni kijana wewe.
kabisa. Sawa, lakini pia wewe mzee ujue huyu ni kijana wako. Haifai umwaibishe kwa watoto kama sisi. Sisi unajua ni marafiki zake. Hii maneno tutakaa tujue vile utaenda nyumbani.
Shida mzee ana dance kwa barabara kwa town.
Na kulazimisha mimi niende nyumbani, hiyo ndio kitu mimi nakataa.
Na mimi najulikana.
Sasa hiyo maneno imeisha.
Hiyo kulazimisha mimi kwenda nyumbani ndio nakataa.
Lakini ukae uongee na yeye
Siwezi enda nyumbani saa hii.
Kwanza chapa baba yako.
mjue vile utaenda. Sawa? Wewe bwana maneno
Baba mbona uende tu nyumbani? Acha nikupea pesa uende nyumbani baba.
Sisi turudi hapa bwana.
Mimi niko sawa Nairobi.
Sisi turudi pale kwa benchi. Acha mzee aende. Wacha sisi tuende bwana. Sisi tuendeni, wacha mzee aende.
Wewe bwana tuendelee na mastori, hakuna haja yako.
Mzee sikiza muziki yako, mzee sikiza muziki yako.
Waje mimi niende, nyinyi baki.
Sawa, sawa. Sawa.
Unasikia maneno bwana. Hapana, piga mzee, kaa hapa tuongee rafiki yangu. Wewe ni rafiki yetu bwana.
Ai, cheki mzae bado anaendelea na
Sasa unasikia rafiki yetu bwana. Acha mambo mengi bwana, acha stress rafiki yako. Mzee amesema ataenda.
Na huyo mzee nilikuwa nimesema tu mzee aende akae, angeenda tu huko kwa matanga, si ningemleta huko mahali naishi.
Hapana.
Amepata pesa kidogo hivi amenunua redio anaanza kuwa na kiburi.
Hii ni baba yako. Sio mtu aliepuka laana.
Unasema aje babako ako na kiburi?
Ah, baba inafaa aende nyumbani, lazima asa na kiburi kwa sababu mbona ukikuja kwa mtoto wako, unaacha uheshimu mtoto wako mahali anakaa.
Ah, si muharakishe.
Unaona? Si ati unakuja sasa mzee anaanza kushika redio anaweka kwa mabega hivi, anaanza kusikiza marumba hapa hivi, akiangalia wasichana. Hiyo sasa ni tabia gani?
Lakini ni baba yako. Ni baba yako.
Hii ni town.
Lakini wewe ungeongea na yeye vizuri.
Unaona sasa, unajua kwenye wewe umefanya makosa.
Wewe ndio ulifanya makosa kumnunulia hizo vitu.
Wewe kwenye wewe umetaka kumpiga. Unajua kutaka kumpiga hapana.
Alafu unataka kupiga
Mzee nimemuongelesha.
Sisi tulikuwa tunakuonesha tukwambie kama huyu ndio baba yako juu sasa vile umesema huyu alimkuta na redio na ako na redio.
babako bwana.
Sababu unajua pia sisi wengine tu hata mimi sikuwa najua baba yako. Lakini vile huyu amesema ndio huyo na naona ako na redio vile ameexplain. Sasa tumeona baba yako, sisi tulikuwa tunataka kusikiza venye kesi inaweza kuwa. Lakini sasa unaenda kumchapa bwana.
Unataka kupiga babako bwana, atakulaani bwana.
Unaenda kumchapa bwana. Hata laana ya baba ni mbaya.
Si msimpe advice, nitafanya aje aende nyumbani bana.
Ile kitu iko.
Nitafanya aje aende nyumbani bana. Meka na kutambo wangu advice, nipe advice nijue vile mzee ataenda nyumbani bana.
Ile kitu iko.
Ama nihame hii mtaa, ama nihame hii mtaa.
Ile kitu okay, wacha ni advice. Sikiza, sikia, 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 sikia. Ambia mzee, ambia mzee. Kuna watu wamesema wanataka kunyang'anya yeye shamba yake. Kwa hivyo aende angalie shamba yake kwa sababu ndio hiyo.
Ngoja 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 ngoja. Fanya hivi, mzee nitamwacha hapa, niende nyumbani niuze shamba.
Hapana. Sikia.
Hivyo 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 sasa, unaona?
Hapana. Hivyo sasa mzee hivyo sikia, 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 sikia. Hivi mzee, hiyo si idea mzuri kwa sababu hapo sasa mzee atakuwa ametoka Nairobi. Wewe ndio utakuwa ngoja, sikia.
Mniache niuze shamba bana.
Wewe ndio utakuwa umeenda ushago na tunataka mzee aende ushago.
Aende ushago, sio wewe.
Sasa unaona, wewe utakuwa sasa wewe ndio umeenda ushago. Ile idea mzuri, ambie mzee kuna watu wanataka kuuza shamba yake. Eh?
Kabisa.
Yeye mwenyewe aende.
Sasa ukiambia mzee kuna watu wanataka kuuza shamba yake, sasa atazituka,
Atashtuka.
Aende.
aende ushago, angalia nani anataka kuuza shamba yake. Utakuwa kesi closed, alafu unahama penye unaishi.
Unaona aje hiyo?
Ni ushauri.
Hiyo ni idea poa, lakini
Ni ushauri.
wacha niende nimuone.
Eh, sawa.
Sawa bro.
Pamoja.
Hakuna fujo.
Ai, walai tutaongea bana.
Ah, kawaida kabisa.
Wacha niingie ingie hivi bana.
Wazi wazi.
Wewe tutapatana bro, tutapatana.
Na usipige mzee, usipige mzee.
Sawa, mzee sitampiga. Wewe
Hiyo mpe hiyo
Sasa
sio
idea.
utapata laana bwana.
tutaonana,
Sawa.
Eh, wazi wazi.
tutaonana. Ah, tutapatana best.
Hizi.
Utaenda gym?
Ai, lazima.
Sawa sawa bro, anda utaenda gym.
Eh, naenda gym leo jioni.
Ndio utaenda gym.
Ah, mimi naendanga.
Sawa sawa, mademu sikosa mademu kuja.
Na tupatane kwa mpira, sawa?
Sawa, tutakam.
Wazi wazi.
Tunakuwa Chelsea bana.
Si ndio hiyo kabisa.
Sawa.
Wauaji hao. Wanyama.